Leo tuna story kuhusiana na msanii kutokea Nigeria Rema ambaye hivi karibuni ameongeza mkataba na Mavin Record ili kuendelea kusimamia kazi zake za kimziki. Na by the way, hivi karibuni ameachia project mpya ambayo inaenda kwa jina la Kelebu. Kelebu ni wimbo mzuri sana ambao unafanya vizuri kinoma noma, na kuna challenge kibao sana ambazo zinafanywa na wasanii wengi ambao wanamsupport sana Rema. Sasa story ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao kupitia Instagram ni kuhusiana na msanii kutokea Bongo Flava ambaye amesign record label ya WCB Zuchu kushare post ambayo inaonyesha wimbo wa Rema kufanana kiidea na wimbo ambao anatarajia kuachia hivi karibuni. Zuchu alipandisha story ambayo ilikuwa inaelezea namna gani ambavyo ngoma ya Rema imefanana na idea ya wimbo wa Zuchu ambao amefanya na moja producer wa Singeli ambao wako hapa Tanzania. Kupitia post hii inaonyesha namna gani ambavyo Zuchu anatarajia kuachia wimbo huu na ni ujio wa project mpya kutoka kwa msanii Zuchu. Sasa kitu hiki kimeleta sintofahamu kuhusiana na hati miliki za wasanii hususani barani Afrika kuhusiana na namna gani ambavyo nyimbo zimekuwa zikifanana. Zuchu ambaye kwa mwaka huu ameibuka kuwa mshindi wa African Gold Award, tuzo ya msanii bora wa kike, na hitmaker wa ngoma ya Afande ambayo alifanya na Dogo Paten, msanii wa Singeli ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Na we all know kwamba Zuchu ni mtu ambaye ana legacy kubwa sana, lakini pia career yake imekuwa faster sana kulingana na kuwa karibu na msanii kama Diamond ambaye ametoboa international. Sasa wadau wengi wamempongeza Zuchu kwa sababu wanajua ni mtu ambaye anajua kuandika na hawajashangazwa sana na idea ya wimbo wa Rema kufanana na wimbo wa Zuchu, na wanamtakia sana heri ya ujio wa project mpya ambao anatarajia kuachia, ambao nadhani itakuja kufanya vizuri sana. Mimi ni Bagama Clinton na hii hapa ni Vaibu TV Online.